Simba leo kafika nusu fainali, tunamwambia afike fainali, achukue ubingwa. Yaani sasa hivi tutoke kwenye ule ushabiki wa kimandazi mandazi, kukimbizana kimbizana ambao hautatusaidia. Twende kwenye ushabiki ambao utatuletea tija kwenye timu zetu na kwenye taifa letu, kwa sababu
Yanga wao walifika hatua ya fainali. Simba kwenye mashindano hayo ambayo Simba sasa hivi wapo kwa maana CAF Confederation Cup. Simba wana deni la kulipa kwa Yanga kufika hatua hiyo, kwa sababu Yanga alifika, Simba nao wanatakiwa kufika pengine ili wa outshine Yanga, manake Simba itabidi wabebe ndoo.
sisemi kama Simba wana deni. Hata wewe jana yako sio leo yako ambao unanihoji. Juzi ulikuwa unahoji watu wengine, wewe umemhoji Bumbuli, na mimi sijahojiwa na kipindi kituo chochote kile kwa muda mrefu sana, lakini wewe umenihoji, umenipata. Na baada ya wewe kuna watu wengi watanipigia simu wanataka kunihoji, ambao pengine wengine hawatanipata kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo jana yako sio sawa na kesho yako, na sio sawa na juzi yako, na sio sawa na leo yako.
Tunaungana sasa na afisa habari wa wananchi Yanga, Hassan Bumbuli. Kama ambavyo mnafahamu ni miongoni mwa maafisa habari ambao wamepitia katika mazingira ya aina mbili ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana maisha magumu wakati klabu ikipitia katika mambo magumu, na pia katika wakati mzuri ambapo mara baada ya GSM kuingia naye akawa afisa habari mpaka pale ambapo Ali Kamwe alipokuja kuchukua kijiti. Naungana naye hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho Simba wamekifanya. Kwa upande wake anasemaje? Hassan Bumbuli, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sasa, na wapongeza au anaenda kuwaponda wekundu wa Msimbazi Simba. Tuongee na Bumbuli. Hassan Bumbuli, tuambie kuhusiana na hiki ambacho Simba amekisema, wewe wamekifanya, wewe umekipokeaje? Ndio.
Ukiangalia kwa mafanikio ambayo Simba ameyapata, anayojinasibu ameyapata kwenye michuano ya kimataifa, yalikuwa yakiishia robo fainali au makundi, kwa sababu katika miaka yote mitano hiyo sita ambayo alikuwa anaingia hakuwahi kufika nusu fainali katika shindano lolote. Kwa hiyo hii struggle walioifanya sasa hivi, hamasa waliokuwa nayo wamevuka, mimi nawapongeza na naendelea kuwatakia kila la heri. Bado wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanafika, wanashinda mchezo wa nusu fainali na kucheza fainali kama ambavyo watani wao tulifanya. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba anaposhaini Simba, of course sisi Yanga tunakuwa hatufurahi sana, kwa sababu kikawaida kiutani wa jadi hatupendi, sawa.
Ndio.
Lakini kwamba kama nchi inatuletea heshima, unajua Ukiangalia mwaka juzi Yanga amefika fainali, mwaka jana timu zote zimeingia robo fainali, mwaka huu Simba anakwenda anafika nusu fainali, labda pengine afike fainali.
Ndio.
Yaani tunakuwa kama nchi tunakuwa kwenye ramani, tunapaa vizuri, unaona, kwenye ramani ya mpira.
Ndio.
Yaani sasa Tanzania inapotajwa sio tena kama ni ile Tanzania ya zamani ya wasindikizaji au namna gani. Tanzania wamekuwa washiriki wa michuano ya kimataifa, tena washiriki wenye tija. Timu ya taifa zinafanya vizuri, tunakwenda kwenye mashindano mbalimbali ya AFCON na nini, tunafanya vizuri. Timu zetu nazo za klabu nazo zinafanya vizuri, umeona. Na ningependa tu hii changamoto ya upinzani wenye tija iendelee, upinzani wenye tija wa Yanga na Simba iendelee, ili kuendelea kuleta changamoto na maendeleo kwenye mpira, kwa sababu tukiacha huu utani unaoendelea sasa hivi tukaanza kufocus na mambo mengine ya individuality ya nani amtaki nani, nani amtaki nani, yatatupoteza. Na nitumie tu platform hii kwa sababu sijazungumza muda mrefu mambo ya mpira, niseme kwamba mashabiki wasitupotezee dira, maana sasa hivi imekuwa ushabiki ni kama ajira.
Ndio.
Zamani tulisema ushabiki wa mpira ni kazi, ilikuwa tunamaanisha kwamba ushabiki wa mpira ni kazi ya kuhimili matokeo ambayo unayapata yale negative timu yako inapofungwa au matarajio unayokuwa nao kwa kikosi chako. Sasa wengine wametafsiri kwamba ushabiki wa mpira kazi, yani kwa maana ya ajira.
Shangaa tu kunatokea jambo fulani, mashabiki, kundi la mashabiki linaanza kuzodoa hivi, linazodoa hivi. Yaani unajua tunapoteza ile maana halisi ya ushabiki wa mpira. Mashabiki kazi yetu tuende uwanjani tukamzomee mpinzani, tukamshangilie mchezaji wetu, tukaishangilie timu yetu ishinde. Umeona?
Ndio.
Tunapokwenda kwenye social media tuzungumze yale yanayotuhusu sisi. Tumefikia hatua Simba kafungwa, si katoa sare, mtu anamtukana Rais Karia. Yaani sasa inahusika nini yani? Si Yanga katoa sare, si nini, anatukana mwamuzi, anatukana. Yaani hivi vitu vipo, sio havijaanza leo. Umeona?
Ndio.
Miaka yote huko Ulaya hivyo vitu vipo, waamuzi utakuta mwamuzi kateleza. Yes, lakini sasa sio ndio chanzo cha kuonyesha kwamba soka letu ni bovu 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 bovu. Hapana. Lazima tuwe na hiyo appreciation, hata tunapozungumza tuzungumze kwa nidhamu kuhakikisha kwamba mpira wetu unakwenda mbele. Yaani sasa hivi tutoke kwenye ule ushabiki wa kimandazi mandazi, kukimbizana kimbizana ambao hautatusaidia. Twende kwenye ushabiki ambao utatuletea tija kwenye timu zetu na kwenye taifa letu, kwa sababu chachu ya Yanga na Simba tunaijua. Jana tumemtandika Azam goli 2-1 pale, Azam akifunga goli moja wakaongea sana, tumemfunga Azam. Tunakutana tunacheka na kina Zaka Zakazi tunacheka tunafurahi. Tunaambia mzee wa klipu vipi, unapiga tu za nani, hebu tuwekee klipu ya goli lile ambalo mtu ameona hata kama mguu utavunjika sawa, lakini aipatie Yanga goli. Yaani mnataniana katika utani ambao unafurahisha. Tunaondoka leo kwenye utani wa matusi. Siku hizi mpaka watu wanapigana makofi viwanjani. Yaani kwa nini sisi hatuko hivyo? Mpira wetu hatuko hivyo. Unaona?
Ndio.
Sisi utani wetu wa dakika 90 uishe ndani ya dakika 90. Tukija huku mimi na wewe ni marafiki ambao tunaalikana nyumbani, tunanunuliana vinywaji, leo tumeijia bana, mimi natumia soda, wewe unatumia, tunakuwa hivyo, tunataniana, leo tumewakanda, leo si nini nini, mmebebwa na refa. Inakuwa ni story hizo kuliko kuanza kujengeana uhasama, wengine kupigana makofi, kutishiana, sijui tutapotezana. Mpira wetu tusiufikishe huko.
Hassan Bumbuli, umezungumza mengi sana na ya msingi sana, lakini nitaka nifahamu kuhusiana na Simba walikwama muda mrefu sana kwenye robo fainali mpaka alikuwa anaitwa mwaka robo. Ina maana kwa sasa jina libadilike tuwaite mwaka nusu, kwa sababu tayari Simba washaondoka kwenye mwaka robo, wamejitadabaisha kwamba sasa kwa muda mrefu wamestruggle na wamefikia hatua sasa ya kuvuka hapo.
Nimecheka kwa sababu mwaka robo ni jina la utani ambao tuliwapa kwa sababu ilikuwa ni robo finali.
Ndio.
Automatically jina la utani huwa linakufa baada ya ule utani kuondoka.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukaweka Simba mwaka robo tena kwa sababu tayari wameshaenda kufanya. Kwa hiyo jina la utani huwa linakufa lenyewe automatic. Unaona? Sisi kule kijijini kuna mtu mmoja tulikuwa tunamtania, tukamwita Shabani Makamasi. Wakati mdogo alikuwa na makamasi. Unajua vijijini kule unapokuwa makamasi yakitoka unafutia shavu la yaani unatoka nyuma ya kiganja huku unatoa, kama ni kushoto unapeleka kulia.
Ndio.
Kwa hiyo tukamwita Shabani Makamasi. Lakini alipokuwa amekuwa anaanza na nini, ile issue inaondoka. Kwa hiyo jina automatic linakufa. Kwa hata hili jina la Simba automatic limekufa, wamekwenda wamevuka kwenda. Na mimi niliandaa kibonzo cha kuwacheka kina mwaka robo nikiwa Dodoma kwamba nitawacheka wakiishia hapo, lakini wamevuka. Kwa hiyo mimi tu niwapongeze, jamani, hongereni mmevuka, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo jina la utani automatic linakufa baada ya kile kitu yule mtani kuwa ameki. Sisi tunaitwa watu wa bakuli, kwa hiyo sasa hivi kuna mtu anaita Yanga bakuli tena. Sisi ndo madoni wa mjini.
Saizi
Sisi ndo madoni wa mjini, tunalalamikiwa, tunadhamini.
ndio. Tunaongea na Bumbuli hapa, alikuwa ametoka kidogo hewani na bado tuko naye hapa tuweze kuzungumza naye. Na Bumbuli hapa alikuwa ametoka kidogo hewani. Naam Bumbuli.
Naam.
Kwa upande wa Yanga, wao Yanga sio hawana consistency sana kwenye michezo hii, manake wamefika fainali ndiyo kwenye CAF Confederation Cup, Lakini baadaye akaingia kwenye ligi ya mabingwa, amefika robo fainali, lakini sasa hivi amefika hatua ya makundi. Wakati wakielekea mashindano yote haya walikuwa wanasema sisi tufike hatua ya makundi kwanza. Manake hata Yanga tuwaite mwaka kundi sasa, sio mwaka robo kama ilivyokuwa kwa Simba. Sasa wao tuite mwaka kundi. Wewe unalionaje hilo?
Hiyo inakuwa automatically inakufa kifo cha kawaida, natural death, kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba alianza akafika fainali, akaja akafika robo fainali, kaishia makundi. Huwezi ukamwita mwaka kundi kwa sababu sio trend yake ya kuishia makundi.
Ni kama Yanga walikuwa wamebahatisha tu, kwa sababu malengo yao ukiangalia kwamba tunataka tufike hatua ya makundi.
Ingekuwa kila siku wanaishia makundi. Sasa ukisema kubahatisha unakuwa unakosea pia, kwa sababu hawa watu, kumbuka nilikuwa najaribu kukuelezea Yanga ile tuliyoiongoza sisi, tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha kujenga timu.
Ndio.
Msimu wa kwanza ule 19-20 tuliondoa wachezaji sijui 14. Msimu uliofuata tukaondoa wachezaji sijui 13. You understand?
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ya kujitafuta. Kwa hiyo ule msimu ambao Yanga tumekwenda kwa mara ya kwanza tunasema sasa tumesajili timu tunaingia michuano ya kimataifa. Yanga tulipigwa nje ndani na Rivers United kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Ndio mara ya kwanza wamesajiliwa kina Khalid Aucho, kina nani, tukapigwa nje ndani pale, kina Yannick Bangala wako pale, tukapigwa nje ndani. Papa tukatolewa raundi ya kwanza kabisa ya awali. Lakini ndio msimu ambao tulikwenda tukachukua ubingwa wa ndani bila kupoteza mechi yoyote ya ndani. Yaani mashindano yote tulishinda. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo msimu uliofuata ndio huo Yanga kaingia klabu bingwa, katolewa raundi ya pili, kashuka shirikisho, kaenda paka fainali. Msimu wa tatu tunasema tunaingia sasa tuna Champions League, ndio hiyo Yanga ameenda robo fainali, ili pale mara goli limezulumiwa sijui na wale nani ya Mamelodi Sundowns sijui vitu gani gani, haya tumetoka. Huu ni msimu wa nne. Kwa hiyo katika kujenga lazima kuna ups and down, ups and down, unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema wanabahatisha, hapana. Katika kujenga, yani siku hazifanani. Hata wewe jana yako sio leo yako ambao unanihoji. Juzi ulikuwa unahoji watu wengine, wewe umemhoji Bumbuli, na mimi sijahojiwa na kipindi kituo chochote kile kwa muda mrefu sana. Lakini wewe umenihoji, umenipata. Na baada ya wewe kuna watu wengi watanipigia simu wanataka kunihoji ambao pengine wengine hawatanipata kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo jana yako sio sawa na kesho yako, na sio sawa na juzi yako, na sio sawa na leo yako. Ukiamini hivyo, huwezi ukasema mtu wa Yanga wanabahatisha au Simba wamebahatisha au nini. Hapana. Ukiamini hivyo, maana yake utajua kwamba Simba walikuwa wanacheza, walikuwa wana struggle ku break through kwenye hii hatua, wame break through, wanahitaji pongezi. Yanga walikwama, mwaka huu wamekwama, lakini inawezekana mwakani wakaja, pasi ikawa nzuri, wakapita, wakavuka, hiyo robo wakaenda mbele. Umeelewa? Kwa struggle ya mpira wetu unavyoiona, unaweza ukasema hata Taifa Stars wanabahatisha, hata hawabahatishi, ndio trendi. Katika kujitafuta ndo trend yenyewe. Sisi bado kwenye mpira wetu tunajitafuta tafuta. Umeelewa? Simba alikuwa anajitafuta kushika nusu kwenda nusu fainali kwenda, alikuwa anajitafuta. Huwezi ukasema leo kabahatisha, alikuwa anajitafuta na akapata hiyo njia akapita. Unaona? Aliyefika nusu fainali jana leo kuishia Brazil alikuwa bingwa wa kombe la dunia akaja akapigwa 7. Unajua eh?
Ndio.
Alafu ardhi yake ya nyumbani. Unanielewa Brazil huyo?
Na Ujerumani.
Na huyo huwezi ukasema huyu Brazil anabahatisha zile. Ah, no. Game imekuwa vibaya kwako, leo yako sio nzuri, watu wamekukanda.
Ameingia kwenye krempu.
Umeingia, umeona sasa? Mwenyewe umeweka shingo vibaya, watu wamebana msumari. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, Ufaransa ametoka kuwa bingwa wa kombe la dunia, bingwa wa kombe la Ulaya. Si alipigwa na Senegal. Au umesahau?
Yeah, ndio.
Pigwa na Senegal kwenye kombe la dunia. Tena hakuvuka raundi ya kwanza ya kombe la dunia, akatolewa.
Kabisa.
Kutoka kuwa bingwa wa kombe la dunia. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo that's football yani. Na kibinadamu ndo maisha yetu yalivyo. Leo umepanda, kesho umeshuka. Unaona? Leo unaumwa, kesho mzima, kesho kutwa uko vizuri. Leo ulipanga upate 100,000, haujapata kabisa, umepata labda 15,000.
Kesho kutwa umepata milioni. Yaani that's how Mungu ameumba ulimwengu na ndivyo tunapaswa kuishi. Sio unachokipata leo unasema la, nimepata hiki leo, plani yangu kesho kupata hiki, kama kesho Mungu ataniwezesha kuifikia. Kwa Yanga ameishia robo, ameishia makundi, tunasema mwakani tuna plani ya kufika mbali zaidi kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha kufika.
Kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Simba leo kafika robo finali tunamuombea, kafika nusu finali tunamwombea afike finali, achukue ubingwa, lakini mwakani huwezi jua, anaweza akapigwa raundi ya kwanza akapotea. Sio, unanielewa? Yani that's how life is, brother.
Umeongea ki wanamichezo kabisa. Kwa wengine ambao sio wanamichezo utasikia tu wanaiponda Simba, wanarudisha Simba hivi Simba vile, lakini wewe umeipongeza Simba na Simba wamepanda kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 4 kwa ubora kwa klabu Afrika. Hii nao unaizungumziaje?
Mafanikio walikuwa na pointi nyingi ambazo leo kufika fainali zimewaongezea pointi ambazo wamezizidi klabu zingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpaka hapo ni timu ambayo imekuwa na mafanikio, kwa hiyo huwezi ukabeza. Tunawapongeza kwa hiyo, na of course kwenye utani wa jadi tutatambiana. Wao wamefika nafasi ya mbona mlitukimbia kama nyinyi bora, mliweka mpira kwa pani mkasababisha mgogoro mpaka leo tuna mgogoro. Si mngekuja sasa kama nyinyi wazuri?
Ndio.
Wao wanne si Afrika. Al Ahly si ni wa kwanza? Mbona alivia mpira kwa pani kwa Zamalek? Utani wa jadi, lakini sisi tunawapongeza Simba kuwepo kwenye chati ile kunafanya bendera ya Tanzania inaonekana, soka linaheshimika, umeelewa?
Ndio. Yanga wao walifika hatua ya fainali. Simba kwenye mashindano hayo ambayo Simba sasa hivi wapo kwa maana CAF Confederation Cup. Simba wana deni la kulipa kwa Yanga kufika hatua hiyo, kwa sababu Yanga alifika, Simba nao wanatakiwa kufika pengine ili wa outshine Yanga, manake Simba itabidi wabebe ndoo.
Ukianza kuzungumza hivyo utataka niwe shabiki yule sasa ambaye mimi sitaki kuwa. Mimi sisemi kwamba Simba wana deni.
Ndio.
Tukienda kwenye ushabiki huo wa kiushabiki wa kimaandazi na nini, ushabiki huu wetu wa kutaniana wa Simba na Yanga ule, nitalazimika au nitasema kwamba Simba wana deni la kulipa. Nitaanzia kusema kwamba unajua robo finali sisi tulishinda mechi zote mbili, nyumbani na ugenini. Kwa wao wamevuka, lakini kuingia nusu finali hawajavunja rekodi. Wao walipigwa mechi moja afu wamevuka kwa penalty.
Lakini ukizungumza kiwana michezo,
Lakini yote kwa yote hatusemi kwamba tunamdai Simba. Simba yeye anapambana kivyake, aende hata akachukue kombe ni kivyake, ni rekodi yake ambayo anatengeneza yeye.
ndio.
Yanga ametengeneza rekodi yake ambayo wala hamna timu anayoidai. Umeelewa? Kwa hiyo kiutani wa jadi kinani zambia yetu na wewe fika finali ili ubiti rekodi yetu uchukue kombe. Umeelewa? Hiyo kiutani, lakini mimi huwa mara nyingi kwenye vitu serious sipendi kuchanganya na utani.
Okay.
Hapa tunawapongeza Simba wastrago wachukue kombe.
Yaani hapo ni black and white.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli marehemu, Mungu amweke mahala pema, alisema kwamba jamani, Simba mna nani, lakini naona mnaweza mkawa wa kwanza kuleta kombe la Afrika. Kwa hiyo hebu waishi hapo na hayo maneno yaweze kutimia basi tuyaone.
Na wewe unaamini hicho kitu kinaweza kikatokea?
Yaani brother, mpira unadunda. Unajua mpira unadunda eh?
Ndio.
Na ukitaka kujua mpira unadunda na ukitaka kujua kwamba mtu unaweza akaingia tu kwenye mfumo akachanganyikiwa ukajikuta mmeshinda kirahisi. Wewe angalia tu mechi zingi nyingi za Ulaya zinazokupa matokeo ya ajabu, hata za hapa Bongo. Mpira unadunda brother. Yaani unaweza ukawa na mpinzani bora kabisa, lakini siku akaingia akawa ndembe ndembe, wakaa na siku mbaya kazini, mkamtandika na mkapita.
Mara Simba amechukua ndoo.
Lolote linaweza likatokea kwa Simba kwa sababu kwanza wana determination wao kama wao
Ndio.
Simba, kwa wachezaji na kwa viongozi, lakini pia Simba wana hasira, tunawatania Yanga. Kwa hiyo wana hasira hiyo ya na sisi tufike tuwalideni, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hasira yao inawafanya wanakuwa na determination na wanaweza Wakafanya maajabu tu yakatokea. Yaani mimi sitashangaa nikiona wamefika fainali na wamechukua ubingwa, sitashangaa. Kwa sababu sisi tunaojua mpira wa majina sasa hivi haupo.
Kabisa.
Mpira wa majina ya timu kubwa si timu gani haupo. Yaani anaweza akaingia Al Ahly hapa akaingia kwenye mfumo mkamuona wa kawaida tu, akapigwa akaondoka zake. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi naona inaweza ikatokea na naamini inaweza ikatokea kwa sababu sio formula kwamba ya sayansi iko hivi hivi ni iko tu hivi. Mpira sio formula ya kisayansi.
Ni mapambano ya uwanjani dakika 90.
Mapambano ya uwanjani. Yaani mpira unaweza ukakustaajabisha. Kipa mnayemtegemea akaruka akaanguka akaumia mkono akatoka akaingia kipa shati ikapigwa ndani. Sio, unanielewa?
Ndio.
Au kipa mnayemtegemea siku hiyo ndo akageuka shati.
Mambo akabadilika.
Ndio dunia ilivyo na ndio mpira unavyokwenda yani. Kwa hiyo ukiamini hivyo kwenye mpira, mbona rahisi tu. Unaona?
Basi nikushukuru sana Hassani Bumbuli, umeungana nasi na tumepata kitu ambacho tumekipata. Na nikwambie tu nilifanya mazungumzo na Jerry Muro, naye alikuwa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga, naye aliwapongeza Simba. Kwa naamini ni watu ambao mko makini sana kuzungumzia ukweli kuliko kuzungumza ushabiki maandazi.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Asante sana, mpaka wakati mwingine.
Asante.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na afisa habari wa klabu ya Yanga Hassani Bumbuli ambaye kaibuka na kuwapongeza Simba kwa kile ambacho amekifanya, na amesema Simba pengine wanaweza kaenda pia kuchukua ubingwa endapo tu wakiendelea kukaza kama ambavyo wamefanya. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media na wakati wote unaifuatilia. Lakini kama huja subscribe basi subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanaifuatilia na kujua kinachoendelea kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.